Mashabiki mkoani Katavi wa klabu hiyo Young Africans wamesema kwamba wana imani na timu yao ya kwamba itafanya vizuri katika msimu huu, hasa ukizingatia usajili mdogo walivyofanya kwa umakini mkubwa. Kutoka huko Mwanaidi Waziri anaeleza zaidi.
Ni raundi ya pili ya msimu wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara, na hapa nimekutana na mashabiki wa timu ya Yanga, watazungumzia kuhusiana na kikosi cha Yanga.
Naona tumejipanga vizuri, pamoja kwamba tulikuwa na makando kando madogo dogo huko nyuma, lakini kwa awamu ya pili hii nadhani hatutakuwa na mpinzani.
Yale makando makando yale ambayo crosses zinatupwa zinakosa mtu akumalizia pale, tayari tumeshamleta mtu pale anaitwa Abdurazaki, ndo kazi zake hizo.
Na usajili wetu tulioufanya, mimi namwaminia mmoja wapo anaitwa Saido Ntibazonkiza, wao wenyewe wanamjua, antibiotiki. Hicho ni chombo kifaa ndani ya timu na tunamkubali na lazima tuwatandike tu raundi ijayo. Raundi ile tulidraw, lakini raundi hii lazima tuwatandike. Sisi pointi 3 kwao ni muhimu kuchukua, sio kitu cha kuuliza kwa sisi wana Yanga. Tuna uhakika na tunawapiga timu zote. Unbeaten mpaka saa hizi ni Yanga Dar es Salaam, Yanga Afrika. Hatujapoteza mchezo wowote katika hii nchi.
Sisi kila mechi kwetu ni fainali. Nitoe hamasa sasa kwa mashabiki wote wa nyanda hizi, kwa maana ya mikoa ya Rukwa, Katavi pamoja na Mbeya kwa ujumla na Songwe, tujitokeze kwa wingi tarehe 13 kwenda kuisupport timu yetu.
Hivi karibuni wanatarajia kuzichapa na Mbeya City tarehe 13 mwezi wa pili, na mechi hiyo itaamua basi kama Yanga bado atasalia kuwa kinara katika Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara. Kutoka Katavi, Mwanaidi Waziri, Azam Sports.